Nini? Unampa nini?
Mate yamekauka, tumpe Mourinho. Tukupe Mourinho.
Unampa huyu anaitwa Mourinho.
Hapana, hii Mourinho ni chungu sana.
Anaitwa Mourinho, amechoka Unajua Mate yamechoka.
Mimi naijua. Haya ni matumizi kwa ajili ya matumizi yake. Mimi siwezi kutumia Mourinho.
Huyu kwani shabiki wa Yanga huyu au?
Ah, huyu ni shabiki wa Yanga pia,
Unamjua? Ni shabiki wa wapi?
anauza tangawizi hapa nyuma.
Kunywa basi Mourinho kaka.
Umenielewa vizuri?
Piga Mourinho kidogo. Piga Mourinho
Anauza
Piga Mourinho. Mimi
kidogo. Piga
sasa huyu
nimeanza kumsikia sasa hivi.
Mourinho kidogo.
Mourinho ananiletea?
Piga Mourinho.
Piga ni chungu.
Hapana, sisi wa Tanzania tuko hivyo. Huwezi kuletewa chakula from nowhere ukaanza kula.
Ukaja?
Mimi nimeshiba, utanisamehe.
We, unajua mimi namjua naongeaga sana. Na akiongea
Nisikilize nikwambie kitu. Huyu mimi ngoja nikwambie, sisi wa Tanzania siwezi kwenda kwa mtu hivi au mkuta mtu barabarani bwana kula chakula hichi hapa. Si umeelewa? Mimi sio mtoto wake. No, hapana.
Hapana, we ndugu yangu, we ni mtani wangu.
Hiki chakula nisikilize.
Piga.
Hapana, hebu kunywa, onja, tufanye kama tuko kama kituo cha polisi. Hebu onja kwanza alafu nipe na mimi. Onja vizuri.
Hajaonja, hajaonja. Huyu hajaonja.
Onja vizuri.
Kunywa wana Yanga.
Kunywa kama robo hivi.
Hajaonja.
Umeelewa vizuri?
Onja kidogo.
Kunywa, anywe kama
Onja kidogo. Onja, kunywa, onja kidogo. Kunywa kidogo.
Naonja.
Kunywa kidogo.
Onja.
Hajaonja. Hajaonja.
Onja kwanza kidogo.
Onja tena, onja tena, onja tena.
Hilo Mourinho.
Onja tena.
Onja kidogo.
Onja tena. Haya. Piga kidogo, piga mtani.
Kachoka, kaanza kuongea saa nyingi.
Watani wa jadi nyie. Hii Mourinho, ikoje?
Nisikia kwanza.
Hapo sawa.
Sasa niambie ndugu yangu.
Wamemaliza jina.
Wanaitwa Singida, wamebadilisha jina sasa hivi, si ndio?
Wanaitwa nini? Singida.
Singida Fuata Gate au Singida?
Fungua geti.
Singida Fuata Gate, si ndio? Si ndio jina lao?
Fountain gate.
Wanaitwa Singida Fountain Gate.
Fountain gate.
Singida Fountain Gate.
Fountain Gate.
Fountain gate.
Mimi mimi nisikilize.
Wewe si mkazi wa Singida.
Kwa jumla mimi kama niko, kwa sababu niko nyumbani hapa na hii Singida, mimi napongeza kwa watu waliofikia. Ila sasa kitu ambacho nilikuwa na washauri, wangekuwa natutembelea sisi tungewapa ushauri wa biashara.
Ndio.
Huwezi kwenda kuweka duka la biashara, watanisamehe lakini wale wenye sheli.
Ndio.
Huwezi kwenda kuweka duka kwenye sheli. Alafu kama biashara kama ile ya jezi ni biashara kubwa sana. Wangekuja kwetu sisi tungeenda kwa manispaa kwa mkurugenzi, tungemuomba, tungepoa stendi ya
Mkawashauri.
Muulize hivi, oya.
zamani. Ile stendi ya zamani malori angeondoka, tungeweka utepe, tungetangaza,
Unasikia?
Ndio.
wangeweka biashara pale,
Brother, kuna
Ndio.
jezi zingeuzwa mpaka moja ingeuzwa mpaka 500,000,
huyu ni mwana Simba.
Kama alivyofanya Simba.
Kama alivyofanya Simba. Simba ameuza jezi, na ukitaka kujua Simba ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, ndio kama ulivyoona jezi moja 2,800,000, 1,500,000, jezi zinauzwa kama maji.
Unasikia? Mike inaloa. Mike inaloa brother. Mike inaloa. Mike inaloa. Sasa sikia basi.
Kuna mwanayanga moja, sikiliza, kuna mwanayanga moja juzi hapa anasema jezi za Yanga bwana ghali, bei kubwa.
Muulize hivi, zile rambirambi za Simba anapeleka wapi? Anakusanya rambirambi.
Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema 30,000. Nikamwambia sikiliza, jezi za Simba zimeuzwa mpaka 2,500,000.
Brother, kuna rambirambi za Simba anakusanya.
Nyinyi mmeuza shilingi ngapi? Alafu kingine
Utakuwepo tarehe 6 Dar es Salaam kwa ajili ya Simba.
Muulize je, Mo karuhusu?
mimi niko hapa kwa ajili ya kusherehesha na Simba wenzangu Singida.
Rambirambi zile tulia kwanza.
Si umeelewa vizuri? Alafu Yanga kama Yanga nimwambie hivi, wao kama wao wataangalia waanze kuangalia kuanzia sasa hivi vibe la Simba, wana Simba wanavyoshangilia kila mkoa.
Ngoja sikia, kuna rambirambi anakusanya. Anapeleka wapi hizo rambirambi?
Jina ili watachinja mbuzi sita.
Tulia.
Tangu mwaka 1991 ndio umesema umeanza kushabikia Simba.
Yeah. Yeah.
King Kibadeni Mputa amepiga hat-trick.
Yeah. Sawa.
Mpaka leo ni miaka takriban 40.
Sawa.
Hakuna mchezaji yote aliweza kuvunja.
Sawa.
Na juzi kwenye interview anasema kwamba ili mchezaji yote wa Simba aweze kuvunja ile hat-trick yake, yeye aende kwake amuombe, asimfuate mtu yote.
Yeah. Yeah.
Unamwambiaje King Kibadeni?
Kwa jumla nisikilize nikwambie King, rafiki yangu. King Kibadeni, mimi nimemsikiliza juzi. Amekaribishwa kwenye sherehe, ameongea, tunamheshimu na amefundisha Simba, ni kweli mkongwe. Ila kwenye maisha unapoona kwamba kuna mtu anatokea, usiseme kwamba mimi ndo nitakuwa mimi, atatokea na mwingine. Ila kwa hekima yake, kwa sababu yeye ni mzee wetu, tunamheshimu.
Na zile rambirambi unapeleka wapi Simba?
Tunaomba tu dua kwa klabu ya Simba iendelee kufanya vizuri ili yeye, kwa sababu Simba ikifanya vizuri yeye atafurahia kwanza, yeye mwenyewe King Kibadeni mpaka kuongea hivyo.
Wewe brother, tunataka tujue leo zirushwe kwenye media.
Kuna kitu kimemfurahisha, si umeelewa vizuri?
Kuna vitu ameviona.
Kuna vitu umeviona kwa Simba, vitu vitamu.
Kwa nani? Kwa Boko, kwa Baleke.
Kwa mfano tunaanza kwa Boko. Boko kapiga ditriki, mtu ambaye alikuwa anaingizwa labda baada yani anacheza dakika chache, kapiga ditriki. Si umeelewa vizuri? Haya, Tibazokiza kapiga ditriki na wengine. Kaona vitu ndio maana kajitokeza.
Mayele kaondoka, Mayele kaondoka.
Mayele kaondoka sababu nimekwambia hivi, nimekwambia hivi, sikiliza nikwambie.
Mayele kaondoka. Kigugumizi chenu Mayele kaondoka.
Mike inaloa. Wewe sogeza mbali kidogo.
Nyumba ambayo haina chakula, nyumba yenye njaa, mtoto hawezi kucheza nyumbani.
Inaloa nini?
Ndio maana kwa klabu ya Yanga kwa hatua iliyofikia, japo ilipita vichochoroni.
Ndio.
Unajua Yanga ilipita vichochoroni. Vilabu waliokutana navyo ni vidogo. Mpaka wameenda kucheza finali ya CAF. Ile sikiliza.
Marumo Gallants. Ndio.
Marumo Gallants hiyo imeporomoka, imeshuka daraja. Alafu hawa nani hawa? Hawa nani hawa?
Alicheza nayo kwenye finali.
Hawa USM Alger. Hawa wamemaliza ligi, nimewashuhudia wakiwa nafasi ya 10. Kwa maana hiyo Yanga wamekutana na vichochoro kaka. Na ukipita vichochoroni huwezi kuelewa mazingira hapo katikati.
Mnakutana naye Tanga huko. Yaani Yuko Tanga hamna mtakutana naye kwenye
Mimi nakwambia mpira utauona. Yanga endapo atacheza mpira labda wa kujizuia, anaweza kapigwa goli 4.
Ha?
Na ukitaka kuamini, ingia kwenye Google, wewe andika tu kipigo kikubwa kutoka Simba cha Yanga kutoka kwa Simba, utakuta 6, 5, 4.
Juzi ya Victown Yanga ampiga mtu goli 10-0. Ulisikia hizo taarifa?
Ah, sasa mechi kama zile za vichochoroni, kama ngumi za kina nani ule unapiga vichochoroni, hujakaa kwenye ulingo uonekane. Eh? Siona na ule Mandonga mdomo mkubwa, maneno mengi, kagongwa akasema nimelogwa, mtu atembea na irizi. Sio irizi, mpira utapigwa. Ndio hisani hapo, mpira utapigwa mpaka Yanga watachanganyikiwa. Na mimi nakwambia mwaka huu Yanga ataitafuta nafasi ya 5 kwa machozi sana. Yanga ataitafuta nafasi ya 5 Kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu.
Mimi nakwambia Nafasi ya 5 Yanga.
Nafasi ya 5 kwa machozi. Wana mtu anaitwa Skudu Makudubela Mahalase. Mtoto unamjua?
Yani yule Skudu Makudubela mimi nimemwangalia, lakini kitu ambacho naona Yanga yani au management yao ni mbovu kwa sababu gani? Yule dogo anaigiza kama Morrison. Bora ungebaki na Morrison kwa sababu yule amecheza mpira.
Morrison yuko Singida hapa.
Yuko Singida sasa ulitakuwa simwachie kwa sababu mchezaji ukisha kuwa naye au ukiwa na mke wako, unajua na watoto na yani mwanafamilia mwenzako. Ni rahisi kuongea naye, mama usiondoke, hata ukienda kule.